Nafsi mwenyewe na wananchi ninavyowaona, tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hili jembe Makonda. Makonda ataiweza Arusha. Makonda ni jembe kweli kweli, na wananchi wanatakiwa wajue kwamba Makonda mama hajamuondoa mwenezi kwamba eti alishindwa. Hapana, mama amemleta Makonda Arusha aje akapanyooshe, apanyooshe angalau hata miezi miwili mitatu arudi wenezi, lakini Makonda ni jembe. Tunamuomba Mungu ampe Mama Samia maisha marefu mpaka ashike mkongojo. Mama aliona, aliota kutuletea sisi Makonda. Tunashukuru sana, Makonda ni jembe.
Mapokezi ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda kiuhalisia, mmesikiliza speech aliyoizungumza. Mheshimiwa Makonda amekuja kwa ajili ya kusaidia watu wanyonge katika wilaya ya Arusha, katika mkoa wa Arusha. Mambo aliyoyazungumza Mheshimiwa Paul Makonda, vipaumbele vyake alivyovizungumza katika hili mmeviona. Sasa mimi nataka nianze kuzungumza katika yale mambo ambayo katika mkoa wa Arusha yalikuwa yanaonekana ni magumu. Hasa hasa katika maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana ni magumu ni swala la uhuni ambao umekithiri. Vijana kupoteza ile hali ya kuwa kijana. Vijana kuonekana kwamba wao wanaweza wakawa wanachukua kitu cha mtu kwa muda wowote wanaoutaka. Tumesikia Makonda ametoa salamu, lakini tunazungumzia katika swala la maendeleo. Amekuja kuzungumza kwamba kama una shida yoyote, kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikionekana katika mazingira mbalimbali. Kwa mfano, mimi nimedhulumiwa labda kiwanja, naenda kwa mkuu wa wilaya sisikilizwi, naenda kwa mkuu wa mkoa sisikilizwi. Nafasi ya kumpata kwanza inakuwa kazi. Mkuu wa mkoa Makonda amefungua milango. Akiwa mwenezi tumeona kazi zake zilizozifanya. Kwa hiyo hapa tumepata fursa kuona kwamba zile vitu ambavyo tulikuwa tunavitegemea vitakuja kupatikana. Sasa hivi tuna changamoto ya mafuriko. Ukienda katika kata ya Olorien kule Arumeru kuna changamoto ya mafuriko. Yale mafuriko yapo miaka yote, yanaumiza watu, yanaumiza wananchi, lakini hakuna viongozi wanakuja miaka yote wanaondoka, wanakuja miaka yote wanaondoka. Sasa amesema anataka kuhitaji wanyonge. Mimi nimetoka kwenye kata yangu ya Olorien, wamama walikuwa wamejipanga 20 kuja kumuona Makonda. Nikamwambia tulieni mpaka afike sana ofisini ndio tutafanya kazi. Sasa tunataka tuseme kwamba haya mafuriko yamekuwa akiua watu, akibeba vyombo vya watu na mifugo ya watu. Kwa Mheshimiwa Makonda aliyekuja yanaenda kufutika.
Matarajio ya Makonda kuja mkoa wa Arusha, kiukweli matarajio ya kiuchumi yatakuwa ni makubwa, kwa sababu Makonda ni mpenda maendeleo, ni mchapakazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa Makonda atabadilisha hali ya Arusha na itarudi katika hali ya kiuchumi. Habari ya watu kusema kwamba Makonda amekuja kumkomesha mtu, hapa Makonda amekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Amekuja kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kuongeza utalii, kwa ajili ya kuongeza maendeleo. Tunachokitaka kwa Makonda ni afanye kazi bila ya kumuonea mtu, bila ya kumuogopa mtu. Na tunamwamini kwa sababu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na baadaye akaja akawa katibu mwenezi wa taifa, na sasa hivi ameletwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Sisi wanabodaboda tukiwa na viongozi wetu wa wilaya tumekwenda kumpokea uwanja wa ndege, ni kumuunga mkono kwa juhudi ambazo Paul Makonda ataweza kuzifanya kwa jiji la Arusha kwa ajili ya wananchi wote wa pamoja.
Naitwa Masudi, mtoto wa mjini. Kweli tumempata mtoto wa mjini mwenzetu ambaye atanyoosha mambo na atanyoosha haki kwa watu wote. Na tunashukuru Mungu kwa ujio wako Makonda, kwa sababu mkoa wetu utakuwa katika mikoa Tanzania na nafikiri utahesabika mkoa namba 1. Maana atasimamia haki na amesema kila mwana Arusha atapata haki iliyo sawa. Kwa hiyo tunashukuru sana Daktari Mama Samia Suluhu kutuletea kamanda ndani ya mkoa. Mkoa wetu utakuwa ni salama na salimini.